Sako, poleni kwa matokeo ya sare.
Nashukuru tumeshapoa.
Vipi mechi ya pili mnadondosha alama, unadhani shida ni nini?
Shida ni viongozi. Viongozi Try Again na Mangungu, viongozi ndio tunaowapigia kabisa kelele waachie. Kwa nini wasitoke hadharani wakaachia tu ngazi ili sisi tukakaa vizuri na timu yetu, timu ikakaa vizuri. Leo hii tutakuja kumwangushia lawama kila kocha anaokuja hapa ni kwa sababu ya uongozi. Uongozi kama hawajakaa vizuri, kila siku tutaangushia lawama makocha na benchi la ufundi. Sasa mambo kama haya sisi tunasema kwamba watu wache kwanza. Hii Simba sio ya kwao wenyewe peke yao. Simba ni ya wananchi wa Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania wanaoipenda Simba. Simba sio ya Mangungu wala sio ya Try Again.
Lakini Mangungu, Try Again waingii uwanjani, akina Chama ndio ambao wanaingia uwanjani na wanakosa matokeo.
Wanajua wanachokifanya, ndio maana waingii uwanjani. Umeona leo hiyo ingekuwepo hapo, nafikiri kingetokea nini? Umeona? Sasa sisi tunasema kama mashabiki wa Simba, hebu jaribuni watu wache kwanza na hii Simba. Umeona kama unaona kuna maslahi unapata, hebu waachie na wenzako, kwa sababu sisi hatutaki mambo kama haya. Sisi tunalipa viingilio, tunakuja uwanjani. Juzi tumefungwa goli 5, lakini leo hii tumekuja uwanjani kwa sababu tunapenda, tuna mapenzi ya dhati na Simba. Sasa mambo kama hayo nyinyi wanatuletea nini sisi? Wanatutaka nini hawa viongozi wa Simba hawa? Tuliwachagua sisi ndio, lakini wakae pembeni kwanza, wenzao pia waje waendeleze gurudumu hili la Simba. Sisi hatutaki mambo kama hayo, watu wache.
Kwani Viongozi wamefanya nini viongozi?
Viongozi hawana maelewano. Kuna viongozi kawaleta pale kwa ajili ya kujoin na wenzao. Mpaka sasa hivi Mangungu hajawaandikia barua kwamba waje pale ofisini wakae wazungumze, wayajadili. Leo hii Mangungu amewastopisha wasije mpaka sasa hivi. Mambo gani yanayoendelea? Kuna nini wanachokipata pale? Kama wamekuja kwa ajili ya kuihujumu Simba ipoteze makombe yote, kama wamekuja kwa ajili ya kuihujumu Simba Yanga warudisha mabao yao 5, wamesharudisha. Lakini kabla hatujafika mbali, nawaambia kabla hatujafika mbali, hizo goli makombe manne ambayo tulichukua mfululizo, wanataka wawape na Yanga 4 mfululizo. Ndio maana wameletwa pale kama pandikizi. Sisi hatuwataki. Na kesho tunasema hivi, matawi kwa matawi tutapitiana, tutaandamana, tukae sehemu moja, tujadili ya kwetu tutakayoyajadili.
Lakini viongozi hao hawa ndio waliowasajili wachezaji ambao nyota walioko Simba pale, akina Onana, akina Miquissone, mlifurahi kweli kweli, akina Che Fondoh Malone au Bin Kramo. Leo hii mnawalaumu viongozi tena.
Tizama kwanza pale tu tulipoenda kupiga kura, mimi nilikuwepo, sawa bwana. Tumeenda kupiga kura, sawa, tukaambiwa sisi kadi zetu hazijalipiwa, tunalipa shilingi 2000, tunaingia mle ndani kwenda kupiga kura. Matokeo yake wakatuletea kampeni ya kumleta mchezaji kutoka wapi, wakasema kwamba huyu anasajiliwa rasmi wapi, Simba Sports Club. Mchezaji mwenyewe mpaka leo hatujamuona. Sawa bwana, wanatuletea sisi siasa. Sisi mambo ya siasa sasa hivi tumeshagutuka kwamba hatutaki mambo ya siasa, watu wache na Simba yetu, watu wache na Simba yetu. Tumeshasema watu wache, watu wache. Sisi ndio tunaumia, tunanunua jezi, tunaingia viwanjani, tunaenda popote na Simba inapoenda. Leo hii wewe kiongozi kama kiongozi hujatoka kwenye media, hamjatoka kwenye media kuzungumzia haya matatizo. Kwa nini msizungumzie matatizo? Tumefungwa goli 5, hamjatoka hadharani kuja kutuambia kwamba jamani goli 5 tumefungwa ilikuwa 1 2 3. Tulizike na sisi kama nyinyi viongozi. Mpaka leo mmenyamaza kimya. Wananyamaza kwa sababu gani? Wanajua wanachokifanya hapo Simba Sports Club.
Nini sasa wewe kama shabiki, sasa ujumbe wako wa mwisho kwa wana Simba, nini mnamtazama katika ile na mbio za ubingwa unaziona vipi kwa mwendo huu mlionao mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa mpaka hawa viongozi madarakani wang'ooke ndio tutapata ubingwa. La sivyo hatutapata ubingwa. Nimeshakwambia hawa ni pandikizi. Pandikizi hawa ndio maana hawa ni pandikizi, wako pale kwa ajili ya kuhujumu Simba. Sisi hatutaki mambo kama hayo. Mbio za ubingwa hatuwezi kupata kwa hawa pandikizi, hatupati.
Mechi ya leo nadhani shida ilikuwa nini mechi ya leo?
Yaani nasema hivi, mechi ya leo shida sio nini? Yaani viongozi wote, viongozi ndio wanaosababisha kila kitu. Hatutapata ushindi popote pale tunapoenda kwa mtindo huu kama viongozi wataendelea kuwepo.
Viongozi hawa hawa ambao unalia nao walikuwepo kipindi Simba inafanya vizuri kimataifa, inafanya vizuri pia ndani, iweje leo mlalamike?
Kuna mgawanyiko mpaka sasa hivi. Mimi nasema pale Simba uongozi kuna mgawanyiko. Kama kuna mtu amtaki Mangungu, Mangungu na wewe ujiuzulu, uondoke tu. Kama kuna watu hawakutaki, na wewe nani Try Again, kama watu hawakutaki achana nao, jiuzulu ili mambo yaende vizuri. Umeona bana, sio lazima kuendelea kung'ang'ania sehemu ambao unajua kabisa kwamba hapa Tunaendelea kuharibu, tusiharibu. Hii ni Simba yetu. Simba ni mioyo ya watu. Watu juzi wamekufa watu watano. Umeona bwana? Watu watano kwenye mechi ile ya 5-0, watu watano wamekufa wana Simba. Sasa leo unazidi kung'ang'ania, unaing'ang'ania timu yako.
Mechi ya Namungo imetoa tafsiri ya kwamba bado kuna shida kwenye kikosi. Wewe kipi ambacho umekitazama hapa siku leo? Kila nyota amepata nafasi ya kuanza. Chilunda pia alipata nafasi, Miquissone amepata nafasi, Moses Phiri.
Ni kweli wachezaji wamepata nafasi. Mimi nasema hivi, pamoja na kupata nafasi, hii game inachezwa nje ya uwanja, haichezwi ndani ya uwanja. Mimi ni mkae mkijua. Hii game kuna viongozi wanacheza nje ya uwanja. Iwe isiwe, lazima tu nyinyi mtafungwa, lazima mtatoa suluhu. Yaani papatu papatu ndio mnatoa suluhu, lakini uhakika kwamba hizi game zinachezwa nje ya uwanja, na nina uhakika kabisa, mimi nawaambieni ukweli. Kama viongozi hawajaelewana wote, kuna mwingine anataka mechi ishinde, kuna mwingine anataka mechi ishinde ili ang'oke madarakani. Sasa kwa ajili ya kuinusuru Simba, kunusuru timu yetu, basi nyinyi waachie tu ngazi, hamna namna tena.
Lakini yakiwa haya yanaendelea, kuna stori za kusema kuna watu wanauza mechi, kuna wachezaji wanauza mechi. Nyinyi kama washabiki, taarifa hizi kwenu mnaziamini au mnahisi ni uvumi?
Ni uvumi tu. Mchezaji ameuza mechi bei gani bwana? Huo wasiwapakazie wachezaji hiyo dhana ya kusema kwamba wanauza mechi. Sio kweli. Wachezaji hawajauza mechi. Mechi wanauza viongozi kwa kucheza nje ya uwanja. Hakuna mchezaji aliyechukua pesa. Tusiwasingizie wachezaji kuwagombanisha wachezaji na mashabiki. Sisi tuwachukie wachezaji wetu. Sio kweli. Sisi hatuwezi kuwachukia wachezaji kwa sababu sisi tunajua hizo ni mbinu za kuwachafua wachezaji.
Vipi sasa katika hili hitimisho yoyote ni nini sasa?
Hitimisho yoyote tutajadiliana sisi katika matawi. Viongozi wa matawi wakae wajadiliane swala hili, kwa sababu tunapoenda tunaenda mlama, tunaenda kuteketeza Simba yetu, na watu hawataingia uwanjani, hawataingia uwanjani kwa mwenendo huu, watu hawataingia uwanjani kabwe. Nawaambieni ukweli.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.